Kamili mtazamaji, shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Maafisa sita wa KWS kutoka mbuga ya kitaifa ya Nakuru wanaohusishwa na kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo watazuiliwa kwa siku 7 kwenye gereza la Nakuru wakisubiri uamuzi wa iwapo watawachiliwa kwa dhamana au la. Wakiwasilishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Kipkirui Kibelion baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa, sita hao walikabiliwa na mashtaka ya utekaji nyara wa Brian ambaye alitoweka tarehe 18 Januari mwaka 2025.
We are praying that bond be suspended at this point for the following reasons. The affidavit there has raised serious allegations of possible witness interference.
Abduction by state security apparatus is an international crime. It's a very serious crime. And that is why we are urging you, Your Honor, to find that this is not an ordinary offense. This is not an offense where the suspect is an ordinary person. These are officers, paramilitary officers, trained superiorly. They get hold of a person, a poor person, who evaporates in their hands. As deponed in the affidavit, so much more could happen to these proceedings, to the witnesses, and we urge you, Your Honor, to find that there is a compelling reason not to release the accused persons on bond until, Your Honor, the witnesses that have been mentioned by Elizabeth have given evidence.
They have a qualified constitutional right to be released on affordable and or reasonable bail and bond terms. And in the circumstances, they are not a flight risk.